Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa bwana, tuseme kwamba ni bahari hii hapa ambayo imejaa mambo mengi sana ya mastaa wote Afrika na duniani kote. So unachotakiwa kukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba unaweza kusubscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Bwana mtazamaji wangu, asikuambie mtu, siku zote kama nilivyokwisha kukuambia before na before na kila siku nakwambia cha mtu huweza kuliwa na mtu mwenyewe by the way, lakini pia usijisahaulishe wala don't forget kwamba cha chuma huwa kinaliwa na kutu. Bana, hiyo nimeweza kukuambia kauli hiyo hapo kwa sababu there is a lot of things ambavyo vina happen, mambo mengi sana ambayo siku zote yamekuwa yakitokea kwa upande wa TanashaDonna Oketch, na mambo hayo hapa yanatokea kwa sababu ile pale ni binadamu na binadamu yoyote huwa anaongelewa na watu. Kwa hiyo kama binadamu anaongelewa na watu, basi tu usisahau pia kwamba yeye ni mtu na ndio maana anaongelewa na watu, na ndio maana TanashaDonna Oketch amekuwa akimeki kila aina ya headline katika mambo yake. So kitu hiki hapa bana kimekuwa ni kitu kingine cha kizuri sana kwa upande wa TanashaDonna Oketch, kwa sababu TanashaDonna Oketch tunajuaga kabisa yeye kama yeye amekuwa akifanya juhudi katika kazi zake kuhakikisha kwamba anaweza kuzimuvisha ama zinaweza kumove on na zinaweza kutrend kazi zake kwa kusema za ukweli, kwa sababu anajua kabisa kitu ambacho kitakuja kumsaidia katika maisha yake si kingine bali ni kitu kimoja tu, na kitu chenyewe ni kuhakikisha kwamba anafanya kazi zake kwa bidii, na hicho ndio silaha yake ama ndio ngao yake kubwa kabisa ambayo itamfanya yeye kama yeye aweze kufika sehemu yoyote ambayo ataitaka yeye, kwa sababu TanashaDonna kama TanashaDonna Oketch watu wengi wamekuja kumjua baada ya kuwa msanii kama msanii, na vile vile akaingia bwana na kinyota, akawa anafanya vyema sana, akawa anafanya vizuri, kwa hiyo watu wengi wakamtambua kama TanashaDonna Oketch. Lakini pia kitu kingine ambacho watu wengi wamekuwa wakimkubali TanashaDonna Oketch ni kile kitu ambacho cha kutoa nyimbo ya kwanza mpaka ya sasa hivi, ambapo yeye kama yeye tunaweza tukasema kwamba hana nyimbo mbaya. Nyimbo zote ni hit song, nyimbo zote ni nzuri kabisa ambazo kama wewe utapata wasaa kuzisikiliza basi utakubaliana na mimi kitu gani ambacho ninakuambia, kwa sababu watu wengi kusema za kweli tumeona kabisa wakitoa nyimbo lakini zikiwa hazina ubora wowote, lakini pia kwa TanashaDonna Oketch ameonekana kuwa na nyimbo zenye ubora kabisa. So TanashaDonna Oketch ni moja kati ya watu kusema za kweli ambao wamekuwa wakipata majina makubwa sana na sifa kubwa sana kutokana na kitu ambacho amekuwa akikifanya kikiwa international, lakini pia kikiwa kizuri sana. So TanashaDonna Oketch katika Instagram yake aliweza kuachia clip ambayo ilikuwa inaonyesha kabisa yeye kama yeye akiwa akicheza nyimbo ambayo ameshirikiana na Khaligraph Jones. Bwana alicheza alicheza alicheza, alafu baadaye akainama akamnyanyua NASEEB Junior, kwamba NASEEB Junior naye pia ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa watatumika katika nyimbo hiyo hapo ambayo amemshirikisha Khaligraph Jones, ambapo aliambatanisha na caption ambayo ilikuwa inasema kwamba yote kwero tante, kwamba for your love asante, kwamba kwa upendo wenu asanteni. Alafu akasema one of my favorite track, kwamba moja kati ya track zangu ambazo ninazipenda, track penda zangu katika Donatella EP, kwamba kuna EP yake ambayo inaitwa Donatella Hand Downs, ambapo akasema imeweza kuachiwa back to when right Fet Khaligraph Jones. Akasema tukirudi katika siku ambayo tukirudi katika nyimbo ya Ride ambayo amemshirikisha Khaligraph Jones, imeweza kutrend namba 1 katika trending number 1 on Audiomack Africa, katika Audiomack Africa. Akasema without official release, kwamba bila ile official, yani haijaachiwa officially na haijaachiwa rasmi. Akasema Good music sells itself, akimaanisha kwamba mziki mzuri huwa unajiuza wenyewe, never forced, kwamba hauwezi kulazimisha. Akaendelea kusema anywhere demand on this video imekuwa high. Akasema sehemu zote video hii imekuwa na ushawishi mkubwa sana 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 sana. Akasema sijui after ni wewe ni release hii, akasema sijui baada ya after ni wewe sijui alilizi hii hapa. Akasema plus my teddy bear, akasema my teddy bear Naseeb Junior has decided he gonna be a part of my video. Jamani, akasema kwamba Naseeb Junior mwenyewe amesha decide kwamba atakuwa one of the part ya video yake hiyo hapo. Akasema got this cute t-shirt from FNBR. Ebana, kitu hiki hapa ni kikubwa sana, lakini Khaligraph Jones alikuja akaandika that song gonna give them a video for that. Afu Wolper akasema bebe. Hii yote tunaona kabisa ni jinsi gani ambavyo TanashaDonna Oketch ni moja kati ya wanawake ambao tunasema wameseto kabisa katika kazi zao na wanajua ni kitu gani ambacho wanakifanya kuhakikisha kwamba sanaa yake inakwenda mbele. So tunaona kitu kama hicho hapo Naseeb Junior kuwepo katika video mpya kabisa ya TanashaDonna Oketch ni kitu ambacho ni kikubwa sana na ni kitu ambacho kusema za kweli hakuna mtu ambaye angeweza kujitegemea kwa hivi karibuni, kwa sababu kwa sasa hivi tunamuona kama vile TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao tayari wameshajiweza, kwa hiyo wasingeweza kumtumia Naseeb Junior, lakini ikiwa yule pale ni mtoto wake na ana kila sababu ya kutumika kama video vixen, na ile pale inakuwa ni kama kumbukumbu ambayo isabakia, ambapo Nasibu siku akija kukua basi atakuja kuona vile ambavyo imekuwa ama vile ambavyo iliweza kufanyika mpaka Naseeb Junior akawa kuhappen katika video. E bwana, hii hapa ni kama video ya pili kwa Naseeb Junior kuweza kuja kuhappen, kuja kutokea tena, kwa sababu video ya kwanza ambayo Naseeb Junior alikuja kutokea ilikuwa ni video ya Sawa ya TanashaDonna Oketch, ambapo aliimba katika hisia ama emotional kubwa sana, na akimaanisha kwamba kwa sasa hivi yupo sawa, yupo sawa na mtu huyo hapo ambaye aliweza kusema yupo sawa, nipo sawa, nipo sawa na wewe, kwamba yupo sawa, yupo sawa na yule mtu ambaye yeye aliona kabisa alimvurugia future katika maisha yake. So this time anaonekana kabisa akiwa sawa, lakini this time anakuja na ride ambayo inaonekana kama ride ni kukimbia. So nyimbo hiyo hapo ndani yupo Khaligraph Jones na akisema kabisa amedecide kabisa kwamba Naseeb Junior atakuwepo katika ngoma hii hapa. So tunasubiria vinanda kama vyote, tunasubiria ngoma kama yote. So unachotakiwa ukifanya tu sasa hivi ni kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kutani on notification yako ili wa kwanza kupata habari zetu.